Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, lakini pia kwa jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Waziri amezungumzia hapa kutafuta fedha mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanaboresha mifumo kwenye jeshi letu hili la polisi, lakini pia na majeshi mengine. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya. Mimi kama mdogo wako nina imani kubwa sana na wewe na uwezo wako ulionao, wewe pamoja na naibu waziri wako. Lakini nataka nikusihi jambo moja tu Mheshimiwa Waziri, kwamba utaandika kitabu chenye historia nzuri sana kama utafanya mabadiliko na mapinduzi makubwa sana katika kuliboresha jeshi la polisi. Mheshimiwa Waziri, jeshi la polisi kwa sasa ukienda kwenye mawanda ya ajira utaona kabisa imepewa kipaumbele cha mwisho katika kutafuta ajira ama kuombwa ajira. Ukikompea na hapo mwanzoni jeshi la polisi lilivyokuwa, lilikuwa na heshima kubwa sana. Leo hii tuna baadhi ya maafisa wa polisi wakubwa tu, wakiwemo IGP mwenyewe Wambura, wakiwemo akina Msangi, wakiwemo akina Mkumbo nimemwona hapo na wengine, akiwemo RPC wangu wa Shinyanga mama yangu. Ni mfano ulio bora wa maafisa ambao wenye weledi wanafanya kazi vizuri. Sasa Mheshimiwa Waziri, kadri siku zinavyokwenda mwenyewe umeona kumekuwa na sintofahamu ndani ya jeshi la polisi, nidhamu, weledi, rushwa na mambo mengine. Na haya yote yanasababishwa kama alivyosema kakaangu Shabibi hapo, maslahi ya askari wetu ni mabaya mno. Askari ambao wanatulindia mali zetu, askari ambao wana riski maisha yao, lakini leo hii askari anafanya kazi miaka 60, anapostaafu anaondoka na milioni 18 hivi, hata kama ni wewe Mheshimiwa Waziri, lakini bado hata pension utaona mtu alitumikia taifa kwa miaka zaidi ya 60 anaondoka na shilingi 40,000. Na ndio maana nikatanguliza kuomba kakaangu, utakuwa utaandika kitabu kizuri sana kama utaenda kusimamia vizuri kwa weledi maslahi ya hawa watu ili waweze kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Waziri, leo hii nizungumzie kwenye jimbo langu la Msalala. Wilaya ya Kahama ina halmashauri tatu. Lakini halmashauri hizi kwa maana ya Ushetu, Msalala na Kahama manispaa. Msalala tuna OCD, lakini OCD yule hana gari. OCD mwenyewe anakwenda kukagua tukio, anaenda na bodaboda, akishuka pale amejaa vumbi hata haeleweki. Nikuombe kaka yangu kwa uchungu mkubwa, maeneo yetu hasa sisi tunaotoka kwenye mazingira ya mgodi, lakini cha kushangaza hawa hawa wanalinda ndio askari ambao wanaenda kulinda mali migodi mikubwa hii. Hivi Mheshimiwa Waziri, unashindwa kufanya kikao hata na hawa wawekezaji wakubwa kwenye maeneo yetu kama Barrick, kuwaomba walau wachangie magari kwa ajili ya maaskari wetu ambao wanalinda mali zao? Lakini pia askari hawa wamekuwa wakidharaulika kwenye maeneo mengine. Leo hii wanaacha kufanya kazi ya askari kwenye maeneo yetu, utakuta askari ndio mchimbaji anaingia kwenye duara. Nini? Kwa sababu ya maisha ni magumu, hajielewi. Boresha maslahi. Mheshimiwa Waziri, niombe sana. Leo hii tunazungumzia habari ya rushwa. Rushwa inatokea kwa sababu ya mazingira magumu. Nenda kaimarishe mifumo kwenye jeshi la polisi. Si kila kitu kinaweza kikafanywa na watu wenyewe. Leo tunazungumzia habari ya tochi. Kwani hakuna mfumo, hakuna system ambayo unaweza ukaifunga Mheshimiwa Waziri, cameras au kukawa na checking point walau kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa na checking point mbili. Funga kamera, funga vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia kuhakikisha kwamba vinaweza kulinda usalama wa barabarani. Mheshimiwa Waziri, nizungumzie habari ya magari. Nikuombe sana kwenye jimbo la Msalala, halmashauri ya Msalala, halmashauri ya Ushetu, tusaidie magari. Lakini bado mpaka sasa utaona hata kwenye misafara hii magari yaliyoletwa yale Land Cruiser wanazotumia ma OCD, ma RTO bado zimechoka mno. Unakuta Land Cruiser iko kwenye msafara, tairi inatembea, inacheza, inakatika, inakatika, inakatika. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri katika bajeti hii, lakini pia peleka maombi kwa Mheshimiwa Rais Aone namna ya kuweza kusaidia kununua magari mapya kwa ma-OCD wetu kwenye maeneo hayo. Lakini pia la mwisho nizungumze habari ya vituo vya polisi. Nimpongeze sana RPC wangu wa mkoa wa Shinyanga. Huyu mama anafanya kazi kubwa sana. Nimekuwa nikilia hapa toka mwaka jana kupatiwa vituo vya polisi. Maeneo yetu hayo ni maeneo hatarishi sana, maeneo ya migodi. Mama ameweza kufanya jitihada na mimi mwenyewe nimemchangia. Sasa hivi tunanyanyua vituo vitatu vya polisi. Isaka kituo kimoja kinanyanyuka na bado hakijakamilika. Ninaomba kwenye bajeti hii upeleke fedha tukamalize kituo cha polisi cha Isaka. Tunanyanyua kituo kingine cha polisi kata ya Ngaya, tumeezeka, tunatakiwa tumalizie. Ninaomba muunge mkono RPC wako wa Shinyanga tukamalizie kituo cha polisi hiki. Tunajenga kituo cha polisi kingine kata ya Mwaruguru, kitahudumia kata tatu. Tayari kiko kwenye lenta. Nikuombe peleka fedha twende tukamalizie vituo hivi. Huyu mama ameona aanze jitihada mwenyewe binafsi kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vya polisi kwenye maeneo yale ili tuweze kulinda usalama wa raia na mali zao kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hali ya vituo vya polisi kwenye maeneo baadhi ni mbaya mno. Ukienda kata ya Busangi tuna kituo cha polisi lakini kimebomoka upande, askari wamekaa mule ndani, wamekaa kwenye gofu, muda wowote linaweza likadondoka. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uone namna ya kupeleka upeleke nani hiyo. Lakini la mwisho nizungumzie habari ya NIDA.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie la mwisho. Swala la NIDA, bajeti iliyopita ya mwaka jana Mheshimiwa Waziri nilizungumza hapa. Nikasema swala la NIDA ni changamoto kubwa mno, na nikatoa mfano nikasema mnazidiwa hata na klabu ya Yanga. Leo hii kwenye maeneo yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna jambo lolote linaweza likafanyika mpaka mtu awe na kadi ya NIDA. Mmefeli wapi? Na Mheshimiwa Waziri, wewe ni rafiki yangu, ni kaka yangu, lakini kwenye hili mimi nashika shilingi. Mheshimiwa Shangazi huko hapo niandike, nashika shilingi ya mshahara wako mpaka uje unieleze mna mkakati gani kuhakikisha ya kwamba mnatatua tatizo la kadi za NIDA.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Iddi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.